Na kumekuwa hakuna uaminifu wa maneno, yaani mtu anakuahidi alafu atimizi ahadi, ambacho ni kitu kibaya sana. Anaenda kwa huyu anaahidi. Sasa hebu niambie, mimi nilivyotokana na Chris nikaacha kila kitu, alafu from nowhere, from nowhere anatokea labda Chris anabadilika, alafu anaanza kuniletea mambo meusi, yani from nowhere.
Mhm. A bit hard.
My friend, niliacha kila kitu nikasema Bwana, naanza upya kuipanda mbegu hii.
Mhm.
So umeshaelewa maumivu ambavyo yanakuwa si ya kawaida.
Mhm.
Kwa hiyo nina imagine au watu labda huyo kijana alikuwa ameshaahidi, na sasa hivi vijana sasa hivi wako ovyo wengine, ambao unakuta huyo dada maskini aliwekeza kwa huyo kijana, amewekeza hivyo unavyomuona ni huyo dada. Ndio maana uwaga na shauri usiwekeze kwa mwanaume, usiwekeze. Yaani isitokee mwanaume ndo mwanamke amekupatia hela ya wewe kwenda kutoa posa. Ina maana huyu mdada amejioa mwenyewe. Kwa hiyo usiwekeze kwa mwanaume that too much.
Okay. Mhm.
Hapana, kwa sababu unauua ile nguvu ya mwanaume kuthink, kuwaza, kufanya, unaiua. Kwa hiyo anakuwa anakutegemea wewe. Yaani anakubali, yaani unakuwa tu una tofauti ndogo tu na mama yake. Tofauti. Kwa sababu ndio maana ni rahisi wewe unayewekeza kwa mwanaume, ni rahisi yule mwanaume kwenda ile ile hela unayompa anapeleka kwa mwanamke mwingine, kwa sababu hiyo ndo asili ya mwanaume.
Mhm. Mhm.
Mwanaume anataka, kwa sababu kwenye Biblia inasema mwanaume ndo provide.
Yes.
Mwanaume anataka aonekane amefanya, anapenda anavyomhudumia mwanamke.
Mhm.
Kwa hiyo wewe unapobadilika na kuwa mwanaume, anatafuta mwanamke, kwa sababu wote mmekutana, wote ni wanaume, japo mtakuwa na wakati wa mapenzi na nini, hiyo haiondoi yeye ule wanaume.
Okay. Mhm. Mhm.
So ni vema sana kuto kuwekeza. Yaani sijui kuna wale ambao wanasema huyu mwanaume mimi. Kuna mmoja alikuwa anaongea na mimi sikio kwa uchungu sana, ule dada akasema mimi nimempa hela ya biashara, nimekopa SACCOS milioni 100, nimekopa SACCOS, nimempa hela ya biashara, yani nimekopa hela ya biashara.
Mhm. Na mikopo ya siku hizi ilivyokuwa kausha damu.
Yani yule dada aliongea, nilimfeel, lakini na huyo mwanaume akaondoka, kaenda Dodoma, kaenda kuwa mwanamke mwenye uwezo pia, na kule nako anatafuta shilingi, akishaipata nako atafanya tukio, sijui ataenda wapi, atakuwa ni wa kuhama mikoa tu.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo usiwekeze, yani usijilegezee hivyo. Yani yule ni mwanaume, anatakiwa akupe, anatakiwa afanye. Kwa hiyo hakikisha hata kama kuna vitu mnasaidiana, hakikisha yeye anachokisaidia ni kikubwa kuliko wewe unachokisaidia, kwa sababu that is a man, na hiyo ndo responsibility yake.
Mhm. Mhm. Unafikiri sasa nini kifanyike hapa kwamba watu wajifunze ku end relationship kwa nidhamu? Yaani nini kifanyike hapa? Matukio yamekuwa yani yanashika kasi sasa hivi.
Ndio maana nikasema ukiona mwanamke amepiga tukio, alikuanza tukio, yalikuwa ni matukio mengi.
Yes. Mhm.
Leo hii ukimwona mwanamke ameamua yani kutoka ndani ya ndoa, ana mchepuko, kuna zaidi ya huo mchepuko, yani kuna vitu zaidi vimemfanya atoke nje. Mwanamke anavyokuwa haoni penzi. Maana ya penzi kwa mwanamke ni nini? Maana ya penzi ni kujaliwa, ni kupendwa.
Mhm. Mhm.
Ndio maana huwa anakuwa radhi kukupa kama, yani ni kama mwanaume anampa ili apate return. Na return yake anataka penzi, anataka umuonyeshe mapenzi, anataka yani ajisikie yeye ni yeye peke yake, hakuna mwingine, anataka yale mashamsham. Sasa wewe mwanaume unaposhindwa kufanya nafasi yako, alafu unamfanyia vitu vya ajabu, anapochoka moyo huwa unazima.
Mhm.
Kuna wanandoa wengi wapo kwenye ndoa lakini wamesha divorce kwenye hisia zaidi ya miaka, lakini wapo kwenye ndoa tunawaona, ila ndani ya hisia zao za penzi ziko divorce wengi sana, kwa sababu wanafikiri divorce ni paper, ni moyo.
Mhm.
Mwanamke uone mpaka amefanya tukio ujue yani you are divorced muda mrefu, yani hakuna any connection na yeye, ndio anairuhusu connection ya mwanaume mwingine. Kwa hiyo ukiona limefanyika tukio kama hilo, Kwamba aliumizwa na sio hatusherekei na kupigia makofi kwamba matukio yafanyike. Wewe uliyeahidi, kama kuna vitu vimekushinda, kaeni mezani kama mimi nilivyokaa. Mimi nilikaa nakumbuka na yule wa kwangu, tukakaa tukaongea, nikasema kutokana na 1 2 3 siwezi kuendelea. Nikamrudishia pete yake. Was a beautiful pete ever. Was my first engagement. Nikamrudishia pete yake, nikamwambia no. Na hatukuwa wawili tu, tulikuwa na mchungaji. Nikamwambia, you see?
Okay.
Tukaongea. Kwa hiyo ni vema unapo end relationship, end vizuri, ongeeni vizuri. Yaani usitokee tu unafanya vitu vya ajabu, umechuma huku. Ni kama vile unaibia TRA. Ulipi kodi. Ufanye sijui nini, umeelewa eh?
Ndiyo.
Sawa, unapokuja kuchukua chao, kaa vizuri, tulia, wachukue chao. Sawa.
Yes.
So ni vema hizi relationship ziwe zina, yani sio lazima muishi. Kama kuna vitu ambavyo unaviona haviwezekani, mweke chini.
Yes.
Awe na mtu mwingine mwenye hekima. Mwambie kiukweli nakupenda, lakini kwenye mambo haya hapana.
Hapana.
Yeah. Kuliko kumfanyia mtu mambo ya ajabu namna hiyo, hapana.
Tumejifunza eh? Maana siku hizi mpaka imekuwa inasikitisha sasa.
Too much. Yeah.
Mama, wewe ni mama, mwimbaji, mfanya biashara. How you handle that?
Mziki peke yake haulipi for real.
Okay.
Na lazima nifanye vitu vingine ambavyo nitasapoti kile kitu Mungu amenipa kukifanya. Kwa hiyo na natia moyo wanamuziki wengine kwamba yani usijisahau. Alafu siku hizi mimi nina maboksi yangu ya CD pale. Siku hizi CD haziuziki unajua eh?
Yeah, yes, kweli.
Na maboksi yangu mengi, natafuta siku nichome moto zile CD. Ndio hiyo nakwambia mziki haulipi kihivyo.
Haulipi.
Yaani kama ni mziki ulionyooka, hauna magumashi. Sio wale mambo sijui mara manager akaenda akanitengenezea nyota. Nasemaje? Mziki ambao hauna magumashi, umenyooka hivi.
Ehe. Yes.
Una namna unaolipa tofauti na namna sisi tunavyofikiria.
The Spirit Show.